Wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro ni miongoni mwa wilaya inayotegemea mapato yake kupitia kilimo. Katika wilaya saba za mkoa huo, hali ambayo serikali inaweka mkazo kwa wakulima kubadili mtizamo katika kilimo na kulima kisasa zaidi. Kampeni hiyo inaenda pamoja na usajili wa wakulima kwa mfumo wa kidigitali ili kuwawezesha kupata mbolea ya ruzuku kwa urahisi. Hayo yamebainika wakati wa kampeni ya kuhamasisha matumizi ya mbolea ya kilimo, yani Kilimo ni Mbolea, inayoendeshwa na Wizara ya Kilimo chini ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA, inayoendelea katika mikoa mbalimbali nchini. Katibu Tawala wa Wilaya ya Kilosa Salome Mkinga anaeleza faida ya kampeni hiyo na namna serikali inavyonufaika, huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo Wilfred Sumari akieleza hali ilivyo kiuchumi.
Ndugu washiriki, pamoja na kunufaika na ruzuku ya mbolea, usajili wa wakulima kwenye mfumo utawezesha serikali kuwa na takwimu sahihi zinazotumika kuweka mpango wa kutekeleza kulima na sekta ya kilimo kwa ujumla. Vile vile wakulima wataweza kupata huduma nyingi kama vile huduma za ugani, taarifa za masoko na huduma za kifedha kupitia mfumo wa kanzi data ya usajili. Ndugu washiriki, kupitia kampeni ya Kilimo ni Mbolea na wasihi wakulima kuzingatia matumizi sahihi ya mbolea.
Na wote ni mashahidi, halmashauri yetu inategemea mapato yake zaidi ya 80% kutoka kwenye kilimo. Kwa hiyo mazao yanavyoongeza, ina maana tunaongeza mapato ya halmashauri, tunaongeza lishe kwa watu wetu na tunaongeza mapato kwa wakulima wetu.
Kwa upande wake, Elizabeth Bole ambaye ni mwakilishi wa mkurugenzi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea TFRA anaeleza lengo la kampeni hiyo, huku baadhi ya wakulima nao wakitoa maoni yao juu ya kampeni hiyo.
Kampeni ya Kilimo ni Mbolea inalenga kuhamasisha matumizi sahihi ya mbolea kwa wakulima ili waweze kuzalisha kwa tija na kunufaika na shughuli zao za kilimo. Kuna sehemu mheshimiwa, nilikuwa na waeleza wakulima kwamba haina tija kuendelea kulima kila mwaka na tukabaki na hali ile ile ya maisha. Kwa hiyo kupitia matumizi sahihi ya mbolea tunaweza tukaboresha maisha yetu. Maana unaweza kuzalisha kwa kutumia eneo dogo ukapata mazao mengi, ukakidhi mahitaji ya chakula kwa ajili ya familia, lakini pia ukawa na ziada kwa ajili ya kuuza na ukapata mahitaji mengine ikiwemo kujenga nyumba bora, kupata usafiri, kusomesha watoto na masuala mengine ya kimaendeleo.
Nashukuru sana tena sana kwa kuja kutupa mafunzo haya ya kilimo cha kisasa cha mbolea. Maana tulikuwa tunalima tunapata tu kidogo chakula, unashindwa hata kile mapato makubwa ya kwenda kuuza. Lakini mmekuja hapa kutufundisha, kutupa elimu. Kwa kweli tunashukuru, tuna furaha sana. Tutaongeza, kama nilikuwa nalima eka moja au nilikuwa nalima eka mbili, nitaongeza zaidi hapo. Najua sasa mambo mazuri tunapata mbolea, tulime ya kisasa.
Mimi pamoja na kwamba ni mtumishi wa jeshi la magereza, lakini nje ya utumishi wangu wa shughuli za kiserikali ninapata muda binafsi wa kufanya shughuli za kilimo. Sasa leo nimefika hapa kwa sababu jana nilisikia tangazo kwamba elimu hii itakuwa inatolewa katika eneo hili, lakini pia tunaweza kupata fursa ya kujisajili kwa ajili ya kupata mbolea ya ruzuku ambayo imetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa nimeshawishika sana kuja hapa na kushukuru sana elimu hii kuja kuipata eneo hili na kupata fursa hii ya kujisajili, kwa sababu sisi wakati mwingine katika majukumu yetu inakuwa sio rahisi kwenda huko ambako huduma hizi zinatolewa.